Ebana, mambo vipi mwana Universe? Ebana, mambo vipi Tanzania? Chadema wamekemea vikali mambo yanayotokea. Kuna watu wanaotekwa, kuna watu wengine wanauawa. Lakini Chadema wao leo wamezungumza kwa machungu vitu ambavyo wao wanaviona vinaendelea, na wamesema kwamba swala la kutoa mtu roho sio la binadamu, lakini wao wanadai kwamba ni jambo la Mwenyezi Mungu ambalo tunatarajia kwa kila mtu aliye hai atapoteza maisha kwa njia zilizo sahihi. Kwa kutokana na hayo wameongea mambo mengi sana, lakini inavyoonekana kuna vitu ambao wao wanavijua wanajaribu kuelezea, lakini naomba nikuache na clip yenyewe sasa. Mimi sitakuwa na mengi ya kuzungumza, nikuache na clip yenyewe uweze kusikiliza kipi ambacho kinazungumziwa hapa. Lakini kama huja subscribe pia naomba nikualike uweze kusubscribe katika channel hii. Asante sana.
Mapambano yaongeze zaidi ari ya mapambano na mapambano kote, mtaani, kijijini, kitongojini, mitandaoni, mahakamani, pamoja na baadhi ya maamuzi ya mahakama kuwa against our favor, lakini sio ya haki, lakini bado mapambano mahakamani lazima yaendelee kupitia rufaa, kupitia kesi mbalimbali. Kwa hiyo mapambano yaendelee, na sisi tuitangaza baada ya Mbeya kwamba tunamfungulia kesi sisi, tunamfungulia ndoa, tunamfungulia kesi ya Wadhi ambao kwa pamoja walifunga ndoa ya kutengeneza mazingira ya kuvuruga ile tukio la Bavicha Mbeya, na hatimaye viongozi tukapigwa. Tulisema tutawashtaki. Nataka kusema tu kwamba mchakato wa kushtaki uko kwenye hatua za mwisho. Tayari jopo la mawakili chini ya makamu mwenyekiti Tundu Lissu lishakamilisha drafting ya awali. Sasa hivi viongozi at political level tunapitia ile drafting ya kesi kuona kama iko sawa sawa. Kila kitu kikikaa sawa, mapema sana wiki ijayo huko tutakwenda kuwafungulia kesi, kama sio wiki ijayo, wiki inayofuata. Lakini tutapambana mahakamani, lakini mapambano ya mahakamani yasizuie mapambano mitandaoni. Na viongozi wa dini waongoze mapambano ya kiroho misikitini, makanisani, kwa dua, sala, maneno na hatua nyingine. Jambo la uhai, uhai ni haki inayotolewa na Mungu, haiwezi kuondolewa na Samia rais, wala mkuu wa idara ya usalama wa taifa, wala mkuu wa jeshi la polisi. Na yoyote anayeshiriki kuiua hii haki ya kimungu ya watu kuishi ana wajibu wa kuchukuliwa hatua na yoyote na popote. Nawashukuru sana, asanteni sana.